Baraka Baradei.
Okay, mambo ni fire.
Pande za DRC Butembo, la Victoire.
Kwa mara nyingine tena nadondoka na DJ Aka kutoka pande za DRC Congo pale Butembo.
DJ Ika Butembo.
Unaambiwa fire.
Fire, tunawasha fire. Kwa DJ Aka tunawasha fire, fire. Tunawasha fire. Kwa DJ Aka tunawasha fire. Movie aina zote zipo, zipo na zile ambazo zijatafsiriwa zote zipo. Flash memory card na spare za simu zote zipo. Ni kila siku ya Jumatatu asubuhi na mapema unapata miendelezo za movie na zile mupya kale kale pamoja na single movie za maana. Tunapiga window aina zote, tunapatikana DRC Congo Butembo. Ofisi ya kwanza patikana Butembo la Victoire, barabara ya Vihia. Ofisi ya pili patikana Butembo pande za Mutanga, karibu na sale ya Mondajiste. Chini ya usimamizi wa DJ Auguste, mkali wa burudani. Fire, tunawasha fire,
E bwana, tunawasha fire fire. Nipo na DJ Aka mkali wangu wa ukweli sana kutoka DRC Congo kule Butembo. Jamaa anazidi kuwakilisha sana na kusababisha burudani za Happy Family kuendelea kutikisa pande zote
fire. Kwa DJ
kama ilivyokawa. Mimi naitwa DJ Shua Boy kupitia 0755556032 popote pale ulipo. Unasema na mimi.
Kabaradei
Basi leo napata kudondosha moja kati ya dubwana bomba kinyama.
kama season
Dubwana la ukweli zaidi, dubwana ambalo linakuwa limesimama vyema sana kama unavyojua tena mtaalam DJ Shua Boy.
pata kila
Napokuwa nadondosha kitu hakika ni fire.
ikabute Victoire
Yes. Leo naileta Jani Dushman, Jani Dushman. Unaambiwa ni adui wa maisha. Moja kati ya burudani safi kabisa ya ukweli zaidi. Mambo yanazidi kuendelea kuwa yedede zaidi kutoka hapa studio.
movie
Na mimi nakwambia sina noma wala nini, karibu sana katika burudani ya ukweli zaidi ili twende pamoja katika ile mamzuka ya ukweli zaidi.
विलम्बिताम्बुजङ्ग मट्टमर्वयं
Hapa studio ni fire.
तनोतु नः शिव।
Yule yule wa siku zote mtaalam DJ Shua Boy kama kawa na kunjua burudani. Jani Dushman, adui wa maisha.
सम्भ्रम भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोलवीच
Utajua tu hii ni 2020 mzee baba, mimi nakunjua burudani safi kabisa. Hatujaishiwa madude.
शेखरे रतिः प्रतिक्षणं मम।
Hii ndio Happy Family na huyu ni DJ Shua Boy kama kawa.
धराधरे
Nadondosha kwa mara ya kwanza kabisa Jani Dushman, lakini kumbuka nipo na White Folili, mkali wao kutoka pande za Agrenal Koma Kariakoo ndani jiji la Dar kama kawa.
मनोविनोद
Anaisimamia vyema sana moja kati ya hii mashine Jani Dushman. Lakini kumbuka nipo na mtongo ukweli sana Mr Home Video, ni kutoka pale pale Lock City.
Prabha कदम्ब कुङ्कुमद्रव दिव्यधूम
Yes, bila kusahau mtongo ukweli kutoka pande za Kahama mjini pale Bwana Rajabu.
मनोविनोद
Tuko sambamba katika burudani safi zenye kupendeza. Jani Dushman kwa mara ya kwanza, adui wa maisha hapa inadondoshwa
विगलज्जलप्रवाह पावित
na sio wa Happy Family.
भुजङ्गतुङ्गमालिका मट्टमट्टमन्निनादवट्टमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवं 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 शिवं।
Okay, unaambiwa kwanza kabisa ni maombi kabla ya mambo kuanza kupendeza hapa ndani. Baada ya kuwa tunaendelea kumwomba Bwana Shiva namna hii hapa, yote utayapata ndani ya Jani Dushman haya mambo. Mimi sina cha kuzungumza, bali moja kwa moja na kukaribisha sasa katika hatua ya kwanza kabisa ya Jani Dushman, adui wa maisha. Ili uendelee kuenjoy, baki na mimi upate burudani safi. Jani Dushman kwa mara ya kwanza kabisa, bwana, mashine ndo hii hapa, tunakwenda kuianza rasmi.
Leo tulikuwa katika jengo moja wenzetu wanaita Shiv Mandir, yani ni katika jengo la ibada. Zinapulizwa tarumbeti na watu wamekuja kwa ajili ya ibada. Baada ya kuwa kuna matatizo kibao imekwisha kujitokeza mara kwa mara katika moja ya mji huu, hususan nyoka wanakuwa wanasababisha majanga makubwa. Kwa raia leo walikuja katika maeneo haya kwa ajili ya kuhitaji kumuomba Mungu awasaidie ili kuepusha na majanga ya nyoka, lakini pasipokujua kuna mengi ambayo walikwisha kuyakosa mpaka kufikia hatua hiyo. Hebu tuanze rasmi Jaan Dushman, naamini mengi utayajua. Ndo kwanza tunafungua dimba. Siku zote ibada ni maalum sana. Pale ambapo unapokuwa na shida na unapomwomba Mungu, yupo kama una imani ya kutosha, basi pia Mungu naye anapokea maombi yako vyema sana na unapata msaada. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa jamaa.
Nishumbh Shumbh गर्जनी प्रचंड मुंड खंडनी वने रणे प्रकाश।
ଆଜି ଯୋଡ଼ା ମାସର ମହାସୋମବାର,
Anasema katika ibada hii hakika ni kufumba macho na kuendelea kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu.
ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ତିଥି।
Mungu pekee atapokea maombi yetu na matatizo yatakwisha katika moja ya kijiji hiki.
ଏ ପୂଜା ହୁଏ।
Anasema Mwenyezi Mungu, pokea maombi yetu.
ଚାରି ପ୍ରହର ପୂଜା।
Tumekuwa ni watu wenye matatizo kwa muda mrefu,
ପ୍ରସନ୍ନ ହୁଅନ୍ତି ଆଉ ତା ସବୁ ମନସ୍କାମନା
hususani tunazidi kuendelea kuteseka juu ya hawa nyoka ambao wanazidi kuhatarisha maisha yetu.
ମନ୍ଦିରକୁ
Tunaamini kupitia maombi haya wewe ndiye Mungu pekee tu ambaye unaweza kupata kutusaidia sisi kutondosha katika moja ya majaribu makubwa kama haya.
ଦର୍ଶନ।
Lakini wakati ibada ikiendelea, tunakuja katika msitu mmoja. Leo kuna binti mmoja alikuwa akiendelea kutembea. Anavyoonekana tu kabla tujaona sura yake, lakini anaonekana kuwa ni mlimwende, mlembo, mtoto mzuri, mtoto mashallah. Lakini anaonekana si binti wa kawaida. Yupo ndani ya msitu. E bwana wewe. Ni hatari kweli kweli, asikumbie mtu. Hii ndiyo Jaan Dushman bwana. Tunakwenda kuianza hivi. Ni mkono wa White for Lily. Inadondoka hii mashine. Wakati hao huku nao wakiendelea na ibada, kuna nyoka mkubwa sana alikuwa anaingia kwa wakati huo. Anaingia Mandeli hapa. Huyo. Cheki ambavyo anapita. Mzee ni shida. Alisimama mpaka pale kwa Mungu wao ambao wanazidi kumuomba wao. Wote wamefumba macho hawajui chochote. Mzee anakuja kukukuruka. Anakuta nyoka akasimama pale kwa Mungu wao. Anamfukuza. Nyoka hataki. Nyoka. Wote wanafumbua macho. Mbele yao kuna nyoka pale. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka. Nyoka.
ନଣ୍ଡା ନଣ୍ଡା, ସାପ କୋଉଠୁ ଆଇଲା?
Jamani, huyu nyoka amejia nini tena hapa katika ibada yetu?
କହିଲା ନାଗ ନା ନାଗୁଣୀ?
Mbona hii ajabu?
ମାରିଦବ ନା, କଥା ସରିଗଲା।
Huyu anakuja kutafuta nini jamani?
ଆକୁ ମାରି ଦିଅନ୍ତୁ, ମାରି ଦିଅନ୍ତୁ।
Huyu nitakiwa tummalize, tummalize. Watu wote kawa nyoka, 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 nyoka. Nyoka akasimama pale mbele yao. Nyoka, lakini kuna mmoja akasema acheni kabla hajafanya kitu. Waligeuka, nani bwana zuia? Walikuwa ni wale masapeli, yani wakamata nyoka. Lakini tukiama kule katika msitu mmoja leo kuna masela walikuwa wamekaa hapa, Wamepaki gari lao pembeni, wanapiga masanga. Ha? Yaani wamedevela kinyama. Sasa huyu jamaa wakati anashusha chupa akamcheki binti mmoja mzuri anapita katika pande hizi. Kama unavyojua tabia ya pombe tena. Aisee. Jamaa kainuka kabisa akaendelea kumcheki bibi wakati anatokomea huko. Ala. Yaani mgongo tu kamvutia. Anameza mate mfululizo. Oya Masela. Masela. Cheki huko. Wote wakasimama kwa ajili ya kutazama, wanamcheki mtoto mmoja mzuri anakwenda huko.
ଏତେ ରାତିରେ ପୁଣି ଏ ଜଙ୍ଗଲରେ
Ah, huyu analipa mzee. Kwa nini anatembea msituni? Mtoto mzuri kama huyu.
ଥିଲା ନା ମାରିବା ସମୟ ଆସିଗଲା।
Twendeni. Yaani huko tukamaliza naye huko huko.
କହିଛୁ ସୁନ୍ଦରୀ ଝିଅ ଖସିଯିବା ପୂର୍ବରୁ କରିଦବା କଥା।
Haina tatizo. We mtoto mzuri namna hii anawezaje kutembea peke yake msituni huko?
ଆସରେ।
Twendeni. Wakatupa chupa zao kwa ajili ya kumfuata yule mwanadada.
ଆପଣମାନେ ସେ ସାପକୁ ମାରନ୍ତୁନି।
Anasema kuna haja ya kuweza kumuua huyo nyoka kwa sababu nyoka amekuja.
ଜଣେ ସାପୁଆ କେଳା। ଏମାନେ ହଉଛନ୍ତି ଆମ ଛୁଆ ଭଳି।
Ni kiasi gani ambavyo ameweza kuwapendeni?
ଏମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଆମେ ଗୁଜୁରାଣା ମେଣ୍ଟଉ।
Unajua mara zote mnakuwa mnachukulia nyoka ni viumbe wabaya, lakini hapana.
ୟାଙ୍କୁ ନେଇ ଜଙ୍ଗଲରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇ ଆସିବି।
Wanatoka msituni na wanaamua kutufuata sisi binadamu huku.
ସାପ ହଉଛି ମହାଦେବଙ୍କର।
Nyoka ni kiasi gani ambavyo wanaonyesha upendo katika upande wenu. Yupo kama msipomshambulia, pia hata yeye hawezi kuwazuru.
ତୁ ଶୀଘ୍ର ନେଇଯା।
Lakini kwa nini amekuja hapa?
ଦେଖ ସମସ୍ତିକି।
Hebu mtoe mara moja, sisi tunaogopa.
ତୁ ଆସ, ନେଇଯା।
Hapana, nyoka ni hatari katika moja ya maisha yetu. Wanamwogopa. Kuonyesha kwa kwamba nyoka ni kiumbe mzuri wala hana shida yote.
Om ନମୋ ଶିବାୟ।
Om namo namo Shivai.
ବୋଲେ କଂସର ଘରଣୀ
Alianza kumwimbia kanyimbo kazuri hako,
ଥିଲା ଧନ୍ୱନ୍ତରୀ
akimbembeleza nyoka ili aje katika kikapu hicho.
ବୋଲନ୍ତି ମାତ ଶୁଣ ମୋର ବାଣୀ, ପଦ୍ମ ତୋଳିବାକୁ ମାଗୋ ଦିଅ ଗୋ ହେଉଛି।
Acha bwana we. Hala la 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 la. Lakini tukiama kule turudi katika upande wa pili, yule binti alikuwa anakuja katika pande kama hizi hapa. Ni katika mandeli moja ambayo ilikuwa pembeni zoni kabisa mwa mji, yani msituni huko. Ndiko huyu binti ambako alikuwa anakuja kwa ajili ya ibada. Ni Shiv Mandel moja kubwa tu kama ambavyo anashuhudia mwenyewe. Basi binti ujio wake wote ulikuwa ni hapa.
He Prabhu, ଧାରୀ ନାଗୁଣୀ
Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni Chatad Nagin, niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba mapenzi yangu mimi pamoja na mme wangu ili endelee kudumu daima.
ପାଇଁ ଆସିଛି, ସ୍ୱୀକାର କର।
Ni maneno ya binti. Anaamini ibada yake leo itakwenda kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Sasa huku upande wa pili, jamaa alichukua bimu akaanza kupuliza kwa ajili ya kumita nyoka ili aje katika moja kapu lao hilo au kapu la huyu bwana. Kawambia nyoka ni kiumbe mzuri wala hana shida. Na siku zote bimu inaposikika ina maana inamvuta nyoka. Lakini upande wa pili kule Shiv Mandel, binti mzuri kama huyu leo anazidi kuendelea kumwomba Prabhu, yani Mungu. Hii ndio ibada yake. Naam. Tambi ziliwaka kila pande, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Ibada ilianza rasmi.
Satyam Sundaram Shubham Moksham Satyam Sundaram Shubham Moksham. ତୁ ରଖିଲେ ମାରେ କିଏ ଶିବ ଶିବ, ତୁ ମାରିଲେ ରଖେ କିଏ ଶିବ ଶିବ। ତୁ ବିଷପାନ କରି ନୀଳକଣ୍ଠ, ତୁ ଦେବତାକୁ ଦେଲୁ ଅମୃତ, ତୁ ମାନବକୁ ଦେଲୁ ଅଭୟ।
Unataka kujua mambo mengi ambayo yanaendelea na ukaribisha katika episode ya pili ili uendelee kuenjoy zaidi hii. Kumbuka inaitwa JAAN DUSHMAN.
दिगम्बरे
Sauti ya DJ Shua kama kawa bado inazidi kupaza katika mitambo. Yes, karibu katika hatua ya pili, tuenjoy pamoja.
जटाभुजङ्गपिङ्गलस्फुरत्फणामणिप्रभा कदम्ब कुङ्कुमद्रवगलिप्तदिव्यधूमुखे मदान्।